Mimi binafsi nikiongea katika engo ya kiufundi, sijali labda umri wa mchezaji, naangalia fitness level yake iko vipi, kwa sababu kama umri wake mkubwa na fitness level yake iko chini, nafikiri kwangu mimi inakuwa imejiandika yenyewe, naomba unipishe, labda huwezi kucheza aina hii ya football ninayohitaji. Na barani Afrika, tunatusiongee tu Tanzania, hata barani Afrika hawa wachezaji tunawaona, labda kwa mfano jana mechi ya fainali ya Al Ahly na Wydad, wapo wachezaji mule ambao wenye umri wa miaka 30 plus, na ukiangalia performance zao kwa mfano Malulu, yule fullback wa kushoto, jana alikuwa anafanya safari tu, yani up and down, up and down.
Mm.
Alafu muangalie Hani. Hani kazidiwa umri na Malulu, lakini Hani ndo alikuwa anaonekana kama vile mvivu, lakini Malulu up and down, up and down. Unaweza ukashangaa, sasa huyu Malulu ana umri mkubwa sana kuliko Hani, kwa nini ana energy kubwa kuliko Hani? Kwa hiyo umri inabaki tu kuwa namba, ni how you operate, una operate vipi uwanjani. Sasa hivi pale watu wanaweza wakagonga hodi kwa Al Ahly, bwana tunataka kumsajili Malulu, wakagoma, we vipi, hatukuuzii huyu mtu. Ni kwa sababu tu anaona jinsi alivyo, yuko fit always, performance yake ni hali ya juu, energy ni hali ya juu na quality hali ya juu.
Mm.
Kwa hiyo ni jinsi tu unarudi pale aliposema Edo, how Yanga ataweza kureplace, kwa sababu ni lazima watarudi sokoni kwa sababu kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Mm. Mm.
Kwa kureplace mchezaji wa namna akiwa uwanjani, off mic hapa mimi tulikuwa tunaongea, Saido akiwa katika best football yake akiwa anacheza, easily anakuwa best player wa Yanga.
Mm. Mm.
Na ukweli mwingine haufichiki, kwa Tanzania Saido ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Mm.
Yaani kuna yale tunasema football imegawanyika sehemu mbili, kuna maoni na fact.
Mm.
Fact hautakiwi hata kuibishia. Ni Saido ni kweli.
Na hautakiwi kupepesa pepesa mdomo ama macho.
Kwa sababu fact inajieleza. Unaenda kwenye Wikipedia yake utaona kacheza ligi ngapi barani Ulaya.
Mm.
Kwa ni mchezaji mwenye profile kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote katika ardhi yetu hii.
Mm.
Kwa tutabisha au unajua tutaleta ule upinzani wetu, mtu ataenda atagoogle pale Wikipedia Saido, angalia vilabu alivyocheza, afu fananisha na mchezaji mwingine tena ambaye amecheza vilabu kama hivi.
Mm. Mm.
Na amecheza akiwa sio tu anacheza kwamba labda ni bench warmer, anacheza katika vile vikosi vya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo na hata hapa tumeona msimu huu jinsi gani ilivyokuwa, kuna hizi big games ambazo Yanga wamezicheza. Big games. Mtajie mechi gani kubwa ambayo Yanga wamecheza msimu huu katika ligi yetu, afu Saido amekuwa average.
Mm.
Katika mechi nyingi ambazo Yanga wamecheza kubwa msimu huu, Saido amekuwa one of the best performer wa Yanga. Kwa hiyo ni how you replace. Mimi sishangai mchezaji mkataba kuisha, hawajafikiana. Nafikiri Mkulu alimuuliza Bumbuli swali la kwamba Yanga kuamua.
Mm.
Nafikiri tu Bumbuli lile swali alishindwa tu kulitegua. Ni moja ya swali rahisi sana.
Mm.
Alisema kuna makubaliano Mkule, alisema makubaliano alafu na Yanga kuamua.
Ya ndio.
Yaani makubaliano yanakuja baada ya kuamua, kwa sababu tutaanzaje kukubaliana kabla sijaamua?
Mm.
Kwa niliamua kukuongeza mkataba, then makubaliano yakapinga maamuzi yangu mimi ya kukuongeza mkataba. Kwa ni lazima niamue ndio baadaye tukae mezani.
Mm.
Nisipoamua, yani hata tukae mezani bwana, nakwambia bwana wewe nenda.
Okay.
Lakini waliamua wakakaa mezani and then hawakufikiana makubaliano.
Sports Arena.